Mimi ndio Bimbwaku, babu wa mababu wananijua na mababu wa mababu zao wananijua mimi na wananifahamu kama mimi ndio Bibi Mbwaku, na ndio maana wakanitwisha ili kapu hili na nikalileta kwenu. Sasa leo ndio siku yetu ya kuahidi kila mmoja wapo. Hakuna chama chochote kinayokosa katiba wala sheria. Sasa kila mmoja naomba ahidi kwenye kapu hili, na atakayekosea masharti yake tutamweka kwenye kapu hili la uchawi.
Mimi ndo Mr. Mikwale. Leo natoa ahadi katika kapu letu la kiuchawi. Naahidi kuwa nitatoa chakula chote ambacho tutakuwa tunakishiriki sisi kama wanachama wenye kapu la kiuchawi, na kila mwanakijiji yoyote atakayekuwa akilima mazao yake, mimi nitakuwa nikiyabeba na kuyaleta hapa katika wanachama wenzangu wa kapu la kiuchawi, na hawatapata mazao wanakijiji kamwe abadan. Mimi ndo Mr. Mikwale, nimeweka ahadi hii katika kapu letu la kiuchawi, sitoivunja abadan.
Mkulungwa, mimi jitu 77 na kuahidi Mkulungwa, kila biashara nafunga chuma ulete. Mimi sipendi maendeleo Mkulungwa. Nyumbani nina kibubu cha chuma, kizungu kinaitwa Iron Man Box for the money. Na hakikisha watu wote wanakuwa maskini, wakifanya biashara pesa zote zinaingia kwenye kibubu Mkulungwa. Siwezi kukuangusha, zingatia maokoto Mkulungwa.
Mkuu, naahidi katika kapu hili, mimi kama mtoto pekee wa Bi Mbwaku, endapo Bi Mbwaku hatakuwepo, nitalisimamia hili kapu na washirika wote.
Mkuu, mimi Tenga Tingisha naahidi kumtoa yule mzee ili nyumba yake tuifanye kuwa nyumba ya kichawi.
Mkuu, kuanzia leo naahidi katika kapu hili, kijiji chetu hiki chote hakitokuwa na maendeleo ya aina yoyote, hakitoingia umeme wala barabara wala hamna maendeleo yoyote atakayofanyika.
Mkuu, mimi naahidi kuanzia sasa mwanaume wa kwanza kunitongoza huyo ndo atakaye kuwa kuli wa kulibeba kapu letu la uchawi.
Kila kitu tumekamilisha. Nadhani hakuna tulichokiacha. Kila mmoja ameweka ahadi, na ahadi ni deni na itamzuru kila atakayekosea, na tutamweka chini ya himaya yetu, ila kama tutataka vya ziada hilo halina tatizo.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa.
Karibu.
Tenga, mbona hivi kulikoni?
Amna, nipo sawa.
Upo sawa kweli? Au ndo kuna dalili za kuniletea kichanga cha uzeeni? Sema basi.
Hapana, nahofia kukupoteza.
Unahofia kunipoteza?
Ndiyo, nahofia kukupoteza, hali ya kuwa moyo wangu umeshaanza kukupenda, nakupenda sana.
Sasa kumbe hilo tu mpenzi wangu. Unapata shida, unakaa kwa wasiwasi, eh? Unakuwa na huzuni. Hivi unafikiri umri wangu ndio nao na dalili tena za kukuacha wewe? Usihofu. Sawa eh? Ehe, mimi nilikuoa ili tupate watoto wa uzeeni. Sawa? Ehe, kwa hiyo wewe kuwa na amani, hii nyumba ni yako. Labda itokezee tu utangulie wewe au nitangulie mimi kuondoka katika sura ya dunia, lakini kinyume na hapo sitakuacha. Kuwa na amani. Sawa eh? Kama nafsi yangu iliamua kukupenda, basi na wewe nafsi yako kama imeamua kukupenda kama ulivyonipenda mimi, kama nilivyokupenda mimi, kuwa na amani. Sawa eh?
Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe. Pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi.
Ametukosea sana. Aliahidi kwamba atatoa mume wake, lakini mpaka sasa hivi wengine wote wameshatoa, lakini yeye amekuwa ni mgumu sana. Sijui tumfanyeje.
Jamani wanachama, naombeni mnisamehe. Samanini, nimejaribu kila njia lakini imeshindikana. Nashindwa kuelewa, sijui ana mizimu, sijui ni malaika. Naombeni nafasi ya mwisho nikajaribishe tena. Naombeni jamani. Alafu na kitu kingine, naona kabisa yule mzee nimeshaanza kumpenda. Kwa kama kuna uwezekano wa kunibadilisheni masharti, naombeni mnibadilishie.
Mkuu, hiki vipi hiki? Kinaleta mapenzi kazini? Unamshindwa vipi yule mzee? Alafu yule sio mzee. Sema jua tu linamkausha yule. Sikiliza mkuu, hapa tumchukue huyu, tumweke kwenye kapu, alafu pale tuache kimvuli kiwatese mule ndani, kiwasumbue, kiwape henya henya, kiwahangaishe mkuu. Mimi mkuu, mimi hiyo kazi akishindwa nitajigeuza mimi mwanamke, alafu niende pale. Mimi hiyo kazi naiweza mkuu. Sawa mkuu. Alafu mkuu, huyu punda mjane huyu, ole wake tukute kwenye kapu kimepelea kitu. Maana nasikia huyu story yake zamani alikuwaga mwizi mwizi. Si unamuona alivyo huyu.
Awe mlinzi mwema.
Nini mbona kielele babu? Acha shobo. Kuna jela. Alafu usiombe uende jela unikute mimi ndo nyapala.
Hilo limepita, halina kupingwa.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi.
Kwani shida ni nini mama?
Haya, nyanyuka twende ndani.
Miguu yangu naona mizito.
Au ulivyoanguka ulianguka vibaya.
Baba, mimi naona bora tungemnyanyua tukampeleka ndani akapumzika. Simama.
Simama twende.
Mshike vizuri.
Ina maana hauwezi kabisa kunyanyuka.
Basi mshike vizuri basi asimame.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, Mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe. Pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi.
Polo, nimekununulia mashine hiyo kwa ajili ya kufanya kazi zako binafsi. Isije ikawa kesho na kesho kutwa nikasikia mashine umeshaazimisha kwa jamaa zako. Hatutaelewana. Sawa?
Mzee wangu, kwanza nikutoe hofu kuhusu hii mashine. Yaani kuazimisha haiwezi katokea. Alafu pia nikushukuru sana mzee wangu kwa sababu ni wazee wachache sana ambao wanaamini ndoto za watoto zao. Umeona? Kwa hiyo nikushukuru sana mzee wangu.
Vizuri kulitambua hilo. Na mtoto wenyewe ndo wewe mmoja. Bila kukuhendo. Kesho na kesho kutwa nikikuacha ndo hao panyarodi. Kwa hiyo tumia mali za baba. Wakati wako mwanangu.
Nashukuru sana. Ndio. Nikushukuru sana mzee wangu, lakini mzee wangu sawa mashine umeninunulia, lakini mouse mbovu.
Polo, umeanza tena. Mara hii ushaharibu mouth hiyo.
Mzee wangu. Hii mouse imekuja hivi hivi. Wewe uone mpaka imebenjuka hapa mzee wangu.
Wakati natoka dukani vitu vyote muuzaji aliniambia ni vizima na vinafanya kazi. Leo unakuja kuniambia mouth ishakuwa mbovu. Nilijua tu mimi. Ukai na kitu wewe.
Mzee wangu imekuja hivi hivi.
Ina maana muuzaji ameniongopea. Anyway, wewe endelea kufanya kazi hiyo hiyo, nitakutafutia nyingine. Nitakuchukulia nyingine.
Ndio maana nakupenda dadi.
Kwamba mnioni?
Tunakuona sana. Ila umekuwa mbishi sana kupelekwa hospitali. Sasa hiyo ndo sababu ya kupelekwa hospitali leo.
Mama pole. Mama pole.
Asante. Ama kweli mzee una roho mbaya wewe.
Mimi leo nina roho mbaya kwako wewe. Ni mara ngapi tushakubembeleza kukupeleka hospitali lakini unasema mimi ninaweza. Weza. Sasa leo ni siku mahsusi ya kukuchukua na kukupeleka hospitali. Polo, leo ni siku mahsusi ya mama yako kumpeleka hospitali. Maana hizi lawama zinanirudia mimi kama mume.
Hapana, nimeshaambia mimi nipo sawa.
Yaani hali yenyewe imenitokea sio muda mrefu, alafu twende hospitali. Tutaenda ila sio leo. Ngoja kesho nione nitaamkaje mume wangu.
Mama, mimi nilikuwa naomba tu ungane na mzee. Umeona? Inabidi tuende hospitalini ili ukapate matibabu. Kwa sababu utakaa na hii hali mpaka lini mamangu?
Mwambie wewe amekuwa mbishi sana, haelewi.
Ni sawa mwanangu, nitaenda lakini sio leo. Najisikilizia hospitali nitaenda mwanangu, lakini sio kwa leo.
Lakini kumbuka hicho unachokikataa, majirani wote na ndugu wote wanajua mimi ndo siwezi kukuhendo wewe.
Nimeshakwambia hospitali nitaenda ila sio leo. Kwani chenye hujakielewa hapo kipi?
Familia yako ikijua kama mimi wewe sikupeleke hospitali mpaka leo.
Mimi si ndo nimesema siendi. Mimi ndo nimesema siendi leo hospitali.
Baba, mimi nipo chumbani.
Wewe nenda.
Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole.
Ila Tenga, unachokifanya hauko sahihi. Furaha yangu mimi iko wapi ikiwa wewe unateseka? Ama furaha yako wewe iko wapi? Huoni kama unateseka? Nakwambia hivyo kwa sababu moja. Endapo utakwenda hospitali na likajulikana tatizo, tunasolve mapema, unarudi kwenye hali yako, tunafurahia maisha yetu ya ndoa. Lakini leo hii kila ninapofanya, kila ninapokuambia mwenzangu, hutaki kwenda hospitali. Lengo ni univumishe mimi kwa watu kwamba ni mbaya, mume nisiojielewa, ila sitaonekana mbaya kwa akili yako.
Ni sawa. Ni sawa, mimi nimekuelewa. Hii hali yenyewe imekuja ni ghafla. Kwa mimi kuipokea imekuwa kazi. Ngoja tuangalie mpaka kesho. Nikiendelea hivi hivi tutaenda hospitali, lakini sio kama hivyo haraka haraka tu. Mimi nipo sawa na nitakuwa sawa.
Sasa wewe endelea na ubishi wako.
Yeah, ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa. Hey, maugomvi kila siku jamani, yeah. Mashemeji kupigana kugombana, yule hamjui huyu, huyu hamjui yule. Heshima kuna, heshima kuna. Kuna watu wanajikuta miungu watu, utamani wakosewe ili wasamehe dhambi. Adabu heshima weka mbele kwenye miji ya watu. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebusewe kikaragosi. Say no, say no.
Mke wangu,
Ooh, yeah.
adhabu hii itaisha lini? Nipike, nikatafute kipato kwa ajili ya kulisha humu ndani familia. Hivi wewe unionee huruma? Nikushauri kitu kimoja. Kama itawezekana, tutafute msichana wa kazi ili awe anasaidia kupika, sometime kufua, na mimi naenda kutafuta kipato. Lakini nikisema mimi nipike, nikatafute, sijui kama italeta maana. Eti unalionaje wazo langu?
Hivyo mzee, mbona unapenda kuyazua mambo? Mara hospitali, mara binti wa kazi.
Sasa mimi nimefanya makosa kukushauri kwamba kumleta msichana wa kazi. Ile ni huruma yangu tu, kwamba atakapokuwepo nyumbani atakuangalia, atakusaidia.
Vitaishia motoni kwa kuonja.
Tenga. Kilichonifanya nikae jikoni na kupika ni huruma yangu, ila sio kwa maneno yale uliyosema na kukataa kuja mfanyakazi wa ndani kunisaidia.
Hivi mzee Koga, kwa nini wewe hupendi amani? Yaani tukikaa tukitulia unaanzisha lingine. Mimi nimeshakwambia binti wa kazi simtaki, simuhitaji. Kwa nini haunielewi?
Maana yangu ni kwamba nikusaidie wewe. Eh? Nikusaidie wewe, sio kwa niaba yangu. Wala sikuwa na nia mbaya.
Nimekwambia Koga.
Mama.
Koga, nimekuita mara tatu. Huyo binti simtaki. Sitaki mimi binti wa kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kwa vile nakupenda, nitakufuata unapotaka.
Kweli?
Sasa kweli uamini? Nitakupakulia kabisa, nikuwekee kwenye kabati, mlango wa chini ule. Utasogea pale, utachukua maji yako, utakula chakula.
Hasa wakati huo unaenda wapi wakati umesema unaenda?
Ah, mimi natoka mara moja nitarudi.
Nitaishia motoni bwana.
Sinaangalia kama chumvi imekolea.
Kuonja gani kama huko?
Visivyoiva hivi mtanilaumu havijaiva.
Hapa.
Chumvi ikiwa ndogo mtaniambia chumvi ndogo.
Haya bwana.
Ila furaha yangu rosti hili la maharage kama ungelipika wewe ningekula
Mimi tu hapo naangalia basi linanitamanisha, ndio maana unashinda unaonja.
Yeah, ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa. Yeah, maugomvi.
Paul.
Naam baba.
Mimi bwana nimekuita hapa kwa ajili ya kulijadili swala la mama yako. Maana tukiliongelea pale yeye hana ule userious juu ya masuala yake. Na sisi ndo wanaume.
Ndio.
Chochote kitakachotokea ndani itaonekana sisi ndo wazembe juu yake. Hebu angalia majirani, familia yake, hata familia yetu pia inatuonaje juu ya maradhi yake. Hatumpeleke hospitali wala hatuchukui reaction yoyote.
Unachokiongea mzee wangu mimi mwenyewe nimekifikiria, kwa sababu watu hawajui situation gani tunapitia kule ndani. Umeona? Hawajui kwamba mama amekataa kwenda hospitalini. Mama huyo huyo amekataa kwenda sehemu yoyote kufanyiwa matibabu. Jamii inayotuzunguka inajua tu sisi ndo wazembe, au wewe mzee wangu ndo hutaki kumpeleka mama akatibiwe. Umeona?
Sasa nilichokifikiria mimi, utanisahihisha kama nitakosea.
Hivi anadhani mimi sijui anawaza nini katika kichwa chake. Sasa basi, ngoja niwahi huko huko kijijini. Inabidi nikamstopishe mara moja. Acheze, akiachezea maji, atayanawa, atayaoga na kisha atayanywa. Ila acheze akauchezea moto. Mimi ni moto, ataungua.
Nilimshauri, utanisahihisha kama nitakosea, na ye mwenyewe pia nilimshirikisha. Inatakiwa tumtafute msichana wa kazi, ijapokuwa yeye amekataa kwamba mwenyewe anajiweza, anaweza akapata afadhali ndani ya siku mbili siku tatu, lakini mimi naona kila siku zinavyokwenda hali inazidi kuwa mbaya. Atakapokuja yule msichana wa kazi, na imani sisi tutakuwa na fursa ya kuyafanya yale yetu kuliko kutumia muda mwingi kwa ajili ya kumwangalia yeye tu.
Mzee wangu, hilo ni wazo zuri sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilifikiria nikasema nikushirikishe, kwa sababu unajua mimi mwenyewe nataka nitoe ofisi yangu hapa.
nipeleke pale Mwembeni niwe nafanyia hapo, kwa sababu zile movement za wateja kuja huku kulingana na hali ya mama inakuwa haipendezi. Kwa kama atakuja mdada wa kazi itakuwa ni jambo zuri sana tena sana, kwa sababu atakuwa anamsaidia pale ndani, hata wewe utapata muda wa kwenda kutafuta chochote kitu.
Basi hilo mimi ndo nimelifikiria na nikasema nitalifikisha kwako kama lilivyo, na kusudio langu hili jambo sio la kuchukua muda mrefu ndo kulichukulia maamuzi.
Ndio.
Ehe, tutaongozana wakati unaenda hivi. Ina maana mimi ninaondoka moja kwa moja vijijini kwa ajili ya kwenda kutafuta msichana wa kazi.
Okay. Kwani uliongea na mjomba Mkulanga?
Yeye sijaongea naye, ila kuna kipindi fulani nilipata taarifa kwamba kule watu wanapatikana patikana.
Basi tusipoteze muda mzee wangu, twende.
Karibu. Karibu.
Asante za hapa.
Nzuri tu, shikamoo.
Mnaendeleaje?
Hatujambo. Karibu.
Asante.
Za utokako.
Huko nitokako mwenzangu kwema.
Karibu.
Sijui nyinyi.
Sisi tunamshukuru Mungu hatujambo.
Sasa mdogo wangu, hivyo ikatokea mtu akasema anataka akupe kazi labda huko mjini, unaweza kukubali?
Kwanza ninavyo hamu nayo. Mimi nimechoka kiukweli kukaa huko kijijini.
Yaani mimi ningekuwa ndo wewe hata nisingeweza kukubali, kwa sababu huko mjini saizi yanatokea mambo ya ajabu. Wanachukuliwa mabinti wadogo, vijana wadogo wanaenda kufanyiwa ukatili huko. Hata amani hakuna. Na ndio maana nimekuuliza. Nasema tu ninapo katika pita pita hivi ninapokukuta mwenyewe upo busy na hivi vitu, nikadhani nipige stori mbili tatu na wewe. Mimi hata sikushauri kwenda mwenzangu. Mjini hapafai.
Lakini dada, mimi kule naenda kufanya kazi za ndani. Na wafanyakazi wa ndani sio wanakaa ndani tu, hawatoki nje.
Yaani unafanyiwa ukatili humo humo ndani. Na ndio maana nakwambia mimi ningekuwa ni wewe wala nisingethubutu. Yaani hapa ninapokuambia nilipotoka huko mdogo wangu mimi kashafanyiwa ukatili. Kwani mimi ningekuwa ni wewe ni kwa kweli nisingeweza. Nisingeweza hata kidogo. Yaani ni heri ukaendelea kupambana na maisha ya huko.
Sawa dada, basi kama ni haki ya Mungu tena.
Kwa hiyo ulikuwa una ndoto za kwenda mjini kabisa. Hizo ndoto zifutilie mbali. Mjini hapasomeki.
Kwa binadamu ndio tumegeuka tumekuwa wanyama kiasi hicho.
Tena sio wanyama tu kidogo, wanyama haswa. Maskini ya Mungu, kibinti cha watu ulivyokiremba hivyo ukapoteze maisha ukiwa na umri mdogo. Au kafanyiwe mambo maovu. Baki tu hapa kijijini, tulia. Na kila kitu kitakuwa sawa ukiwa huko.
Haya.
Haya mwaya, usijisikie vibaya lakini.
Hamna shida, hata sijajisikia vibaya.
Haya, mimi ngoja nikuache niendelee na safari.
Haya basi, karibu tena.
Maana natokea kijiji cha pili hapo.
Haya dada.
Haya.
Haya, karibu tena.
Kwa hiyo mwanangu unaishi hapa mwanangu? Ah! Kuna watu wanaishi. Kwa hiyo ndugu yangu hapa unaota sasa, yani una kichuchuzi kichwani, umelala, una kitu unakipata usiku. Unaota vipi? Unaota utaji.
Sema mwanangu una vituko sana.
Ah, na vituko. We, vitu hivi, ona vitu hivi. Ah. Unajua wanangu, sisi tunaisha ila kuna watu wanaishi. Mwanangu unaishi. Ah. Ha. Kwa mwanangu hapo mwanangu kwa unasemaga mwanangu mimi naenda zangu nyumbani, nenda zangu kulala life. Kumbe mwanangu ndo unakujaga humu manake.
Alafu kitu kingine nakwambiaga nipo nyumbani kwa ofisini, ofisi yangu ndo hii hapo kaka.
Ah. Una vitu hivi mwanangu, yani unatulia, una drive kama hivi. Ah. Mwanangu nikupe support mwanangu. Sema nini? Wazee nao na support. Si wengine hatusapotiwi. Naona tunakula makodi kama hivi man. Yaani makodi kama haya man. Shida nyinyi sisi angalia. Mnakula vitu kama hivyo hapo hivyo. Lakini sisi tuangalie makodi kama haya. Muona vitu? Ah, mwanangu sasa umeshaini babu.
Sema hapa ni sebleni tu. Cha kufanya twende chumbani basi.
Unasema?
Chumbani.
Chumbani? Badilisha kauli ndugu babu hii. Unapeleka chumbani babu zako Pididi anatumia kauli ndefu ya mzunguko. Tukacheki video juu. Mimi naambia twende chumbani. Hapana ndugu yangu, damu yangu hapana, mimi hapa kunanitosha. Chumbani huko hapana. Hapana.
Nikwambie kitu. Mimi siwezi nikakufanya kitu chochote.
Ila
Unaelewa? Wewe ni rafiki yangu. Wewe twende kapaone chumbani kwangu basi.
Rafiki hata Pididi alimwambia Moni, rafiki.
Twende bana.
Ondoke. Ndakuwa makini, ndakuwa makini. Yaani ndakuwa makini tu.
Mwanangu. Kama nilivyokuambia kwamba huko ndio chumbani kwangu. Ya.
Wangu patamu. Ah, mwanangu siku moja moja mwanangu nakuwa unanichukua naleta huku mwanangu. Sina wangu umenaice kama ile inaponzaga ile.
Nikwambie kitu rafiki yangu. Kwanza inapaswa usiwe na wasiwasi kwa sababu nyumbani kwetu sisi na wewe nyumbani kwako.
Hivi huyu mzee ananichukuliaje? Mara au mfanyakazi. Nimekaa nilikopo namuonea sana huruma. Ila inabidi nimuondoe haraka sana katika taswira ya dunia hii.
Unaelewa? Yaani ukija hapa usichukulie tu sijui naenda kwa kina Polo. Yeye sema kabisa naenda nyumbani. Yaani hapa ni nyumbani. Unaelewa? Kwa sababu mimi nimeamua kuchagua wewe rafiki yangu. Ni vile mimi ni mtoto pekee humu ndani, hamna mtoto mwingine. Kwa hiyo na imani nikikaa na wewe tutakuwa tunabadilishana mawazo.
Ndio damu yangu.
Karibu sana mwanangu.
Ah, mwanangu nimefurahi kinoma yani mwanangu. Ah. Yaani mwanangu sema tutakuja mwanangu siku nyingine siku moja moja nini?
Subiri. Samahani, naomba twende sebuleni mara moja.
Mwanangu na maana yangu na ize.
Twende.
Unaona mimi nafaidika mwanangu nesa nesa hapa. Nesa wewe. Nesa.
Nitafanya hivyo. Mimi sio yule. Nimekuwa mtu tofauti. Wao hawajui. Tuna mgeni. Karibu.
Asante mama. Habari?
Salama, karibu mwanangu.
Asante sana. Nakupendeza.
Nzuri.
Mama. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimelala hapo kwenye kiti.
Ai. We mama. Ulikuwa hapa? Ah. Au saizi mnakuwa mna Google, mnaingia kwenye TV, mnatoka mnalala, mnaingia mnatoka mnalala.
Wewe. Wakati tunaingia mumu umeona?
Mama, sema kweli mama.
Kwa wakati sisi tunaingia umetuona.
Na ndio maana nimekuuliza mmeingia muda, kwa sababu nilikuwa nimejilaza tu hapo.
Ah, mama. Huyu anaitwa Pecha. Ni rafiki yangu. Amekuwa rafiki yangu wa muda sana.
Ni kweli. Mimi mwanako rafiki yangu sana huyo. Nishamshauri mengi sana tumefanya tangia tunasoma huko chuo kwa Nyerere kule. Sema waliferigi, mimi nikafaulu kwenda mbele, ndo hivyo tumeona juzi kati tu hapo. Ndo nikuja na makodi kama hivi. Nikamletea ndugu yangu asema yeye hapana.
Karibu Pecha.
Asante.
Jisikie uko nyumbani mwanangu.
Haya.
Karibu sana. Ana vituko huyo.
Sana. Ah, mama. Ah, nilikuwa naomba kama mnavyonipenda mimi na kuniheshimu kama mtoto wenu, basi nilikuwa naomba na jamaa wangu mchukulie vile vile kama mtoto wenu, kwa sababu ni rafiki yangu sana, tunashauriana vitu vingi.
Usijali kuhusu hilo, ondoa shaka mwanangu. Cha msingi jisikie uko nyumbani, kuwa huru mwanangu.
Ni kweli mama. Mimi nishakumshauri kujenga daraja kule hapo airport man. Kule Kigamboni kule. Ile daraja yetu. Tulishauriana na viongozi wa serikali. Sisi wale, ni sisi. Ndio makodi kama haya.
Ah, Pecha, siku nyingine ukija na kuomba kidogo badilisha hizi kodi, kwa sababu mzee wangu yani na hivi vitu hawaendani kabisa.
Ah, mwanangu anifukuza kijanja kama hivyo mwanangu. Kwa kodi safi kabisa kodi hizi mwanangu asema mzee. Kwanza wazee sasa wanafagilia kodi kama hizi. Wanaambia kodi hizi mzee afagilie. Kwani nivaeje babangu?
Kuna vituko sana.
Funguka. Ah.
Mama, basi mimi namsindikiza mara moja hapa.
Sawa, karibu mwanangu.
Sawa mama, mi natia mguu hapa jioni sijui.
Haya mwanangu.
Basi poa mama, ngoja nimtoe.
Haya.
Ah, nakupenda.
Kwa heri.
Haya, kwaheri.
Haya.
Bye.
Yeah, ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa.
Wapuuzi.
Yeah, maugomvi kila siku jamani, yeah.
Bado na huyo mzee wake huyo. Sasa hivi hapo mzee tunalia mzee. Maana alikuwa anamuonea huruma.
Mashemeji upigana kugombana, yule hamjui huyu, huyu hamjui yule.
Lakini
Heshima kuna heshima.
Binti.
Salama, shikamoo.
Marhaba. Samahani binti, wewe ni mwenyeji katika maeneo haya
Ndio, mimi ni mwenye maeneo haya.
na hujawahi kusikia labda kuna msichana hivi mdogo mdogo ambaye anafaa kuwa msichana wa kazi?
Hamna.
Je, na kwa wewe mwenyewe kama nakuhitaji mie kuwa msichana wangu wa kazi, uko tayari?
Kiukweli hiyo fursa nilikuwa naitaka, ila kwa maneno ambayo nimesikia yanazungumzika huko, tena hasa unapoenda kuishi kwa mtu, sina imani napo kabisa.
Maneno gani tena haya?
Nasikia huko mnapochukua watu wanaenda kufanya kazi, kuna unyanyasaji, wengine wanatolewa viungo, yaani ni ukatili ukatili tu, yaani mradi mtu kaamua kukufanyia nini. Kwa hiyo imenipa hofu.
Hayo unayosikia sio ya ukweli. Haya na ukweli kabisa. Na huo ni uvumishi tu wa watu. Sisi wenyewe mbona tumezaliwa Dar es Salaam na watoto wetu tunawazaa Dar es Salaam na mpaka tunazeheka hivi, mbona hatujawahi kutekwa wala kunyanyaswa kiaina yoyote wala kutolewa hivyo viungo. Huo ni uvumi tu wa watu, lakini si kweli. Alafu isitoshe, mimi mwenyewe pale nyumbani kwangu kuna fence na geti. Hata kama nikikuchukua wewe hautatoka nje. Ina maana ukifika umefika. Utakuwa wewe ni kukaa ndani tu, kufanya mambo yako ndani tu, isipokuwa labda itokezee tu wewe na ndugu yako kwenda dukani ama na mimi siku moja moja, lakini sio kwamba utatoka na kutembea, hautozuliwa na kitu chochote. Nikuhakikishie tu usalama wako.
Kwa unanihakikishia usalama wangu? Basi nitakuja.
Nashukuru kusikia hivyo. Kwa hiyo uko tayari leo tunaweza tukaondoka, kwa sababu nina uhitaji sana mama yangu.
Leo. Kwa leo itakuwa ngumu kwa sababu natakiwa nikajiandae, pia nikaage ndugu jamaa na majirani na marafiki pia. Kwa naona ingekuwa vizuri wewe ungetangulia, alafu mimi tu nitakuja, ila tu nielekeze napanda gari gani mpaka nafika kwako.
Utakuja kweli au ndogea tu ya kunichomolea jamani?
Amna, nitakuja.
Sasa sikia, nyumbani kwangu mimi sio pa kupotea. Ukipanda magari yanayoenda Dar es Salaam, ukishuka stendi kubwa ya mabasi pale unapanda magari yanayoenda Chanika. Ukishapanda magari yanayoenda Chanika, sawa, utashuka kituo kinachoitwa Mwembeni. Hapo Mwembeni ukishuka tu, we uliza, muulize mtu yoyote yule, kwa mzee Koga ni wapi? Utaletwa moja kwa moja mpaka nyumbani
Chanika.
Chanika. Utaletwa.
Takumbuka kweli?
Kwani si umesoma?
Sawa mpaka mwisho. La pili sijui.
Sawa, hata kama ulisoma darasa la pili lakini uelewa unao. Mbona unachuma kisamvu kama mboga?
Hapo kwenye kuoga naweza nikakumbuka.
Kuoga lazima ukumbuke, maanake inafanana na tendo la kila siku la mtu, si ndio?
Basi nitaandika.
Haya, sawa.
Haya, nitakuja.
Haya, asante.
Haya.
Usikose kuja bwana.
Nitakuja.
Haya, asante.
Haya.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa, mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebo kikaragosi. Say no, say no. Oh yeah. Ooh.
Tenga. Tenga. Vipi?
Safi.
Hivi Tenga, kwa nini uliniacha nikitumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kupika kile chakula na haukula?
Nina raha gani mimi ya kula hicho chakula, hali ya kuwa umeniambia unaenda na unawahi kurudi? Sasa hivi ni saa ngapi?
Ina maana hicho ndio kilichokufanya wewe usile chakula? Kwa nini hukuniambia wakati ule basi? Bora hata nisipike. Kule nilikokwenda nimekutana na wanaume wenzangu, tukawa tunajadiliana mambo mbalimbali. Sawa, then tutaongea zaidi.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa, mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi pasuke japo uingie, ila unashinda.
Wapi na huo mjani? Nakuuliza wewe unaenda wapi na huo mjani?
Mama mimi naumwa. Kwa hiyo rafiki yangu akanishauri kidogo niwe natafuna hii.
Lengo lako ni kuniua, si ndio? Unataka kunimaliza ndo ulizike na nafsi yako.
Mama, hii dawa hii unaiona hii, kuna watu mashoga shoga wale wa usiku walifanya wanawangia wangia wazao vibaya. Hii mwisho wao. Huyu ndugu yangu ana UTI unavyomuona hapa, ana malaria sugu. Kwa hiyo kaniambia mimi sielewi vidonge donge ndio kimeza meza midonge donge inakwama hapa. Siwezi. Nikamwambia hii ukichemsha, ukinywa, ukilala.
Wana amekukutia wapi ya familia hii?
Na nikataa hii mama msema na familia.
Ndio hebu nikalie kimya. Wewe usiyekaa ukatulia kwenu kuto kuzunguka kwenye nyumba za watu. Naomba huo mjani katupe nje.
Lakini mama, mimi naumwa.
Hamna dawa zingine mpaka huo mjani. Si nimeshakwambia huo mjani ni hatari kwa afya yangu mie. Toka na huo mjani.
Shida sio mimi tu. Mimi nawapenda familia, ndio maana nimletea ndugu yangu dawa apate kidogo dawa na yeye awe sawa. Na we mamangu, kama utakuwa magonjwa masugu kama unayosemaga yanasumbua haponi, ukitumia hii sugu inatoka.
Wewe Paulo, naomba katupe mjani wako huo nje. Siuhitaji ndani ya nyumba hii.
Shika mwanangu, kaitupe kule.
Kwa hiyo polo hunywi polo hii. Polo ndo mwisho wao hii.
Kaitupe mwanangu.
Polo.
Kama kuna dawa zingine unaweza ukatumia, tumia, lakini sio huo mjani.
Wazee wengine wanaopata mimba kama makusudi wajifungua kwa bahati mbaya, shida hii. Sawa.
Mimi nipo ndani.
Naona umefurahi siku ya leo. Kumekucha tu leo na furaha yako. Nina imani kila shetani na mbuyu wake, na siku hazifanani. Hata siku moja kamwe Jumamosi haitaitwa Jumapili na Jumapili haitaitwa Jumatatu. Tabasamu lako tu. Ila mimi nyakati hizi ndo nyakati za kutoka.
Nilijua tu umeshaanza misamiati mingi ndo basi tena.
Na wewe
Mimi sitaki uondoke bwana.
sasa, kama nilivyokuambia, mimi nikitoka ndo naenda kutafuta.
Mimi leo nimemiss kukaa na wewe hivi tukae wenyewe tufurahi. Umeshaanza misamiati tena, mimi hata sitaki uondoke.
Haya, niambie.
Na tena ni leo.
Leo mimi nipo, siondoki.
Na leo yani ikibidi hata chakula cha mchana ule hapa hapa.
Kweli? Sawa, mimi leo nipo, siondoki, na chakula cha mchana nitakula hapa. Ulizike na hicho kiloo chako.
Hata kilo gani kuna mtu asiyependa kukaa na mumewe au mkewe au upendi?
Ah, mimi napenda.
Hapo sawa, bora tu baba.
Ila sasa na wewe usizidishe sana, watoto wanaweza katoka chumbani huko akatuona wazee tena vipi mapenzi ya kizee hapa hapa. Kama unayataka hayo tuelekee chumbani.
Ni bebe.
Hilo nalo jambo lingine. Ulivyo mzito hivi jamani.
Kwani ulikuwa unapochagua mtu mzito ulikuwa hujui madhara yake?
Hayo mambo unayoyafanya, unajua hapo tuko sitting room. Na watoto wakati wote watatoka ndani. Kama unayataka hayo twende chumbani.
Ni bebe.
Hicho nacho kipengele kingine. Hivyo mwili wako huo ni kubebe. Unione huruma.
Sasa ulipokuwa unachagua mwili huu hukujua madhara yake.
Ni kweli nimechagua mwili huu, lakini wakati una miguu yako unatembea mwenyewe.
Hivi ningejua kama ninakubeba ndo nakuja nawe huku. Kweli hata wewe mwenyewe usingetaka kuolewa. Kwa kweli ndo iko ngoja basi twenzetu.
Jamani.
Baba.
Hatari sana.
Kunywa tatu tumikata. Kuleni wanangu.
Wandugu. Bi mkubwa anajua kuunga. Vitu kama hivyo havipatikani kejo.
Wewe kijana, acha hayo matusi ya reja reja.
Yapi mzee?
Wewe bi mkubwa wako ndo alopika hichi chakula, mimi ndio niliopika.
Toba. Samahani faza, mimi nikajua bi mkubwa ndo kama maswala yetu yale. Si unajua angalia vitu kama hivi hapa. Unajua maboi kama sisi kuvisimamisha hivi hatuwezi. Sisi tushaanza kukorofisha tu pap pap, tumepasha, tumeviweka mezani, tunakula tumechopeka.
Nyoka! Wewe nyoka huyo.
Nyoka?
Nyoka!
Acha plani. Sisi kwetu mboga, sisi wa China shua shusha sha nyoka tunakula. Lete sahani hiyo. Nyoka Nyoka eh.
wewe, nyoka huyo.
Haya. Tunyendo wetu.
Oya. Rudishie chakula mzee.
Polo. Mimi hapana, sihitaji tena chakula.
Mzee wangu. Aibu gani hii mbele ya mgeni baba? Unaongea vitu ambavyo havieleweki.
Polo, aibu ya nini wakati nyoka kabisa alikuja? Hizi ni hila zao tu.
Baba nisikilize basi.
Akupendi mwanako, anataka kulisha nyoka. Nyoka mzee. Nyoka. Si umemuona? Mwanako akupendi, anataka ule nyoka. Mwanako akupendi baba. Polo, babako ale nyoka. Babako ale nyoka Polo.
Wazee wangu, mimi naondoka hapa naenda mjini. Naomba nyie mkae ulinzi wangu na mimi nikae mlinzi wa wengine.
Tasha, ulishapotea, uendako siku, ila sisi tupo kuongoza mpaka pale utakapofika.
Kaka yake.
Sasa hizi hazinisaidii kitu mimi sasa hizi. Sema shida yako.
Samani, nilikuwa napaulizia kwa mzee Koga.
Koga? Koga, Koga, wewe ni nani yake Koga?
Bosi.
Bosi wako? Aha, kumbe naye bosi ana bosi. Basi mzee Koga mimi ndo bosi wake. Ila kipindi hicho, miaka inabadilika ujue. Yaani bosi kanunuliwa ndege na mfanyakazi. Yaani mzee Koga kanunulia mimi ndege. Sasa nikupe story kwa kiufupi kidogo. Yaani ile ndege mwanangu, ndugu yangu, ile ndege ndugu yangu ilinigaa majonzi sana na familia yangu nilipoteza. Tulikuwa naelekea huko Usubania. Mara ghafla njiani nakwambia ni ya gari ili hapa mbele pa ajali kuja kushtuka hivi. Pa watu wote ya pecha pecha, watu wa pecha, watu wa pecha. Yaani wewe nasikwambie mtu, yaani nakwambia kidinilo hizi mwendo kasi la vile kipindi hicho zinanichanganya vibaya. Mimi nipo kwenye mdinga nakwambiaje, ile inaitwa pipa kipindi hicho, sasa hizi naita ndege, kipindi kile inaitwa pipa. Nakwambia mimi cha ajabu nakuta sijakaa vizuri hivi, nakuta na picha na gari kufatiki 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 kufatiki, nakuta mzigo pwa hapa huu pecha huyo, huwezi ukaamini kazi zangu hizo. Mara ghafla kusogea mbele kidogo kutokana na ile tafaruku zile, umeona mbele kidogo nakutana na chuma imesimama yenyewe, kuangalia vizuri kumegoma pacha, yani pancha, yani pancha, yani mara sijakaa vizuri mwanaume nikashuka chini pecha, kuangalia chini hivi nakuta aya kitontokea, huwezi ukaamini dadangu, kati kati ya safari mbele sirudi nyuma sirudi, nakuta chuma chuma kumbe chuma kumbe mpiga basta bwana, jeki imekufa. Kuangalia vizuri hivi nakuta gani naye imekufa. Sijakaa vizuri, tubeless naye nimepanda juu, imepanda kwenye choki. Nikasema mama yangu, ajali yote imenifikia mimi siku ya leo. Wewe asikwambie mtu. Yaani nakwambia mzee Koga alinifanyia kitu kibaya nilivyorudi mtaani. Yaani nikasema kweli mzee Koga niheshimu mimi kama bosi wake. Wa, ubosi una shida. Unaona hapa mjini na kingine. Huyo huyo mzee Koga. Huyo mzee Koga namzungumzia hapa. Alishawahi kunijengea gorofa ambao lina matairi chini, lina slide, yani tairi lina slide madibi choice yani tairi hilo na madibi choice ma communication. Yani uwezo ukaamini tairi. Yani nachukua ile chuma, nikishachukua ile chuma nalifanya pa pa hiyo hiyo gorofa pa pa.
Kaka, subiri kwanza. Unajua mimi nimechoka, basi nipeleke madhara ushasema unapajua.
Yaani umechoka hata nikupeleke kwa mzee Koga ila uwahi kufika. Nenda sasa kwa mzee Koga. Wewe unamjua mzee Koga? Yaani bila nisikilize mimi mtoto town, mjanja hapa town, nikuelekeze vitu mvaki town town. Ito na mimi nimeshafika. Kwani vipi? Wewe umeolewa?
Hamna.
Una bwana?
Nina hela nyumbani.
Ex.
Ninayo.
Hey, hadi ma ex. No mabinti 2000 bwana. Yaani muolewi ila na maex. Mwisho wake wapi? Ukichanganya na wai, hajapatikanika mtoto wa kike hapo. Angalia. Huku ndo mjini.
Aya, twende.
Twende. Pita hivyo. Hey, umechoka eh? Sasa kama unachoka mimi nachokeshwa.
Kwa huko. Twende.
Tangulia mimi ndo mtoto town. Tangulia. Mungu bwana. Acha tu mzee Koga anafaidi.
Karibu.
Karibuni. Karibu sana mama. Yule ndo mama yako unaotakiwa kumwangalia. Pecha,
Oh, father.
umempata wapi?
Nilikumpatia acha tu father. Yaani nilikuwa maskani nimechili yani kama hivi. Yaani nikachili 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 maskani pale. Nikajikuta kama njozi kanijia. Si unajua mzee malaika mimi. Nikakuta kama njozi kanijia kichwani kanchuzi yani. Nikasema kuna mchumba anakuja yuko njiani ni mwai stand. Nikatoka lesi. Yaani kama mwendo wa Krishna. Wah! Nikafika pale stand mara pa chuma hapa hapa. Yaani nikasema hii nisimamishe kama traffic au nisimamishe kama konda. Nikasema mpaka kama konda kama traffic sieleweki. Nikatulia kama konda ndo gari yangu ambayo nairuhusu na kuisimamisha. Nikaisimamisha ile chuma. Nikakuta mchumba alikuwa wa kwanza. Sio alikuwa naye kama konda, likaa na konda sio hajautongoza konda. Maana nafika tu pale. Huyu hapa mchumba anashuka. Nikasema hapa saizi simuachi. Nikampokea kabashasha mwenyewe nikamkumbatia. Ila father anisifu sana. Hajagusa chini. Alikuwa anatembea kwenye kiganja. Mimi ta hatua zake zote hapa. Mimi yani wewe father nikutenda kwa nasi.
Umeanza tena maneno yako. Mama, karibu sana nyumbani.
Be.
Hapa ndo nyumbani kwetu, na kama nilivyokuambia hapo awali, yule ndo mama yako unaotakiwa kumwangalia.
Asante.
Ila siku moja moja tu huwa inatokea hali ile ndo inamfika, lakini sio siku zote kama yuko vile. Na sio kwamba kazi zote basi utakuwa unazifanya wewe tu, hata mimi pia nitakuwa ninakusaidia, na ukizingatia na yeye mwenyewe anajiweza, hana tatizo yule iliyokuwa kubwa. Sawa mama eh?
Ila kwa na shida moja tu. Hiyo shida mara utakuta pa hapa sebuleni pa. Unaona kigai hiki chote kimelea nya. Unajua nya chote kimelea nya. Dakika mwisho tu kama mbele yani. Kama hujazoea wewe tu. Unakozika mbele tu tunatembea hewani.
Pecha, ushike adabu yako,
Mkoma.
usimsikilize mama. Hayo ni maneno yake tu, kama unavyomjua na tantalila zake, lakini haiko hivyo anavyokuhadisia. Sawa mama eh?
Sawa.
Haya, leta begi lako kwanza nikakuwekea.
Yo father.
Nakuja.
Oya. Sikia. Hapa ndo umefika mjengoni. Sasa mimi nikitoka usinikumbuke, unaleta habari sio sahihi. Oya, nakurudisha kwenu. Mimi ndo konta hapa kali nikuelekeza. Oya, nakurudisha bushi huko Ndolwela huko. Huko mkula mkalienge huko. Nalete mambo mengi.
Sikutegemea kama utafika kwa wakati.
Ndio nimeshafika hivyo.
Vipi katoto kanapiga hata mateke?
Kanapiga.
Wewe muongo wewe.
Kweli kanapiga. Shuka ameniumiza. Ngoja. Mwanangu usinipige mimi baba yako. Ya, niambie mwanangu. Mai. Mtoto anasema ujala.
Sio kweli, mimi nimeshakula.
Ujala bana.
Kweli.
Kweli.
Sikudanganyi.
Alafu wewe
Sasa sikiliza. Si unajua mimi nyumbani nimetoroka. Kwa mada kubwa niloleta hapa mimi, nahitaji unanipa angalau japokuwa 100 100, 200 200 ili nijiwekeze. Si unaona sasa hivi muda sio mrefu unaitwa mama.
ushaanza kunikera sasa. Kwa hiyo wewe uitwe mama, mimi sio chochote sasa.
Sasa mimi si ndio nimembeba?
Kwa mimi sijafanya kitu chochote.
Basi sawa, usijali na utaitwa baba.
Hapo sawa. Alafu kitu kingine, yaani kuhusu hili swala sijui la hela sijui buku sijui shilingi ngapi, hata usiwaze mchumba wangu. Unajua sisi pale nyumbani maokoto yapo, kila kitu kipo. Kwa hiyo kuhusu mkwanja mimi nitakuzingatia kila siku. Hela yoyote unayotaka wewe. Mimi mzee wangu nikimwambia pale mzee na shida na 10,000 laki nikikohoa tu chapu. Si unajua mimi ndo kondaa pale nyumbani.
Unapopenda kujitapa wewe. Basi sikiliza. Japokuwa mimi mamangu ni mkunga na mambo haya hapa anayaweza, lakini nyakati tulizo nazo inabidi nijiwekeze 100 100 ili niende hospitalini. Vipi tena?
Eh? Unajifanya kidume sana eh? Si ndio? Nakuuliza wewe. Unajifanya kidume si ndio eh? Hivi huyo jogo wako atoke huko kote aje kuika hapa nyumbani kwangu?
Lakini mama.
Lakini mama nini? Sasa basi nitaua kila kiungo chako, hakitofanya kazi, na huyo jogo wako hautomuona na hatosimama, na mambo yako nitayasimamisha yote, hayatofanya kazi.
Nisikilize nikwambie kitu mama. Kama jua na mwezi vikiweza kusimama, basi na mimi nitasimama. Lakini kama vikiendelea kutembea, na mimi nitaendelea kutembea.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa.
Hivi Bahati, kuna matatizo gani? Hivi umetembea mtaa wote ukakosa wanaume ya kutembea nao eh? Yule kapuku Mbulula hana mbele wala hana nyuma. Ni wa kazi gani? Ni wa nini? Utapita naye wapi eh?
Lakini mama,
Lakini mama nini? Pumbavu, hebu tuondoke.
Ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa. Maugomvi kila siku jamani, mashemeji.
Yule kijana anaonekana ana macho mengi, alafu ni jeuri. Hivi umempenda kweli?
nampenda mama ndio.
Sasa kama umempenda, tufanye kitu kimoja.
Mimi nitakupa dawa ya kupaka mikononi. Ukikutana naye unamgusa tumboni, unamweka alama, ndio inakuwa rahisi usiku sisi kumchukulia jogoo wake.
Mama, lakini unajua hiyo hapo ni kazi nzito na itakuwa sio rahisi kufanya hivyo.
Itakuwa vigumu vipi?
Naleta majitu ajabu ajabu, watu hawaeleweki. Na nimeshamwambia kabisa.
Kuna mtu nimekuletea.
Ni watu gani umeniletea?
Tenga, kuna mtu nimekuletea. Yule ni msichana wa kazi. Ni kweli ulikuwa uhitaji msaada wote kutoka kwa mtu yoyote, lakini kwa huruma yangu nimeamua kumleta msichana wa kazi. Wewe ni mke wangu, nakupenda.
Nilishakwambia toka mwanzo sihitaji binti wa kazi. Kitu gani kile umeniletea? Cha kwanza, ana kivuli kibaya. Cha pili, hajui kupika. Kwa mimi sitakula chakula chake, mle nyinyi.
Wewe ulijuaje yule binti na hujuani naye kama hajui kupika? Na hicho kivuli unachosema kibaya ni kivuli gani kilichokuwa kibaya?
Nimeshakwambia yule binti hafai.
Na huyo jogoo atakuwa katika himaya yako. Tunamweka katika kapu letu la uchawi. Siku ukitaka kumtumia ndio unachukua kirahisi.
Basi sawa, mimi nitafanya kama unavyotaka.
Elewa kwamba hafai. Nimejuana naye vipi? Wewe hiyo achana nayo, ila yule binti simuhitaji.
Mke wangu, ni hayo maradhi uliyokuwa nayo ndani ya mwili wako ndio yanakusababishia hivyo, au leo malaria imepanda kichwani unahitaji msaada?
Mzee Koga, lengo lako ni kuniua? Niue basi. Na umemleta yule binti ili animalize mimi, ufurahi wewe.
Sasa sikia, pesa yangu mwenyewe haiwezi kunihukumu. Nimekuoa kwa pesa yangu, na yule msichana nimemleta mimi katika nyumba yangu ili akusaidie. Sasa nisikilize, utafuata yale ninayoyataka mimi. Yule atakuwepo na atayafanya yale yote nitakayompa mimi maagizo. Kula yako, kuvaa yako, kuoga yako, umsikilize yule. Sawa? Naona unataka unipande kichwani sasa.
Sawa. Acha nikufuate wewe ili unimalize kabisa. Nafsi yako ndio itakuwa na amani. Mzee Koga, twende ukaniue.
Hebu twende.
Ewe nyoka, ninakutuma uende ukanimezee mtu yule ambaye aliyeniuzi na kunichukulia binti yangu. Nataka ummeze umlete hapa, na hujawahi kufeli hata siku moja. Nakuaminia, nimekupa jina la Nyukilia na nakuamini hautoniangusha hata siku moja. Na wewe ndio nyoka wangu mkubwa katika nyoka wote ninaowaamini.
Tasha. Dada. Njoo.
Vipi wewe?
Safi.
Unaambia.
Ulikuwa
Niko napanga vyombo kabatini.
Okay. Sawa. Mimi natoka mara moja naenda kwenye harakati zangu. Unaelewa? Kikubwa kuwa makini hapa nyumbani. Halafu si unajua tena hali ya mama.
Ndio.
Ana mzee katoka kwa hapa. Utaenda gengeni hapo, utachukua mahitaji. Utamuuliza mama, mama atakuandikia vitu utaenda kuchukua, sawa?
Sawa kaka.
Basi mimi natoka.
Subiri kaka. Unajua sisi kule nyumbani kwetu kama ukiwa unatoka kama hivi lazima uwe na ulinzi au kinga. Vipi kaka yangu, wewe umejikinga na nini?
Tasha, unajua unachekesha sana. Sana. Ah, kwanza asante kwa kujali. Sisi huku watoto wa mjini tunajilinda na visu, viwembe, umeelewa? Kwa kama hapa sasa hivi nina topaz moja imenyooka. Umeelewa?
Sawa, yani sijakucheka makusudi ila sijisikia vibaya, sijakucheka makusudi ila sijasemea ulinzi wa kakaangu. Yaani inamaanisha hivi, kuna ule ulinzi kama hivyo umetoka, kuna vitu ambavyo havionekani, vitu ambavyo vinakuja kwa niaba ya kukuzuru. Ndio kitu ambacho namaanisha.
Unaongelea ushirikina sasa.
Sio ushirikina, namaanisha kinga. Kinga inakukinga wewe na vitu vibaya.
Sawa bana, mimi naenda.
Mimi naomba nikupe zawadi.
Zawadi gani?
Ila nakuomba usikatae.
Sawa.
Nyosha mkono. Hiki ninachokupa usikidharau, usikipuuze. Kifanye kama sehemu ya maisha yako, maana huu ndio ulinzi wako. Ulalapo, ukaapo, utembeapo, jitahidi uwe nacho. Ni hilo tu kakaangu. Unaweza ukaenda.
Tasha, hivyo na akili kweli? Wewe unajitambua? Yaani mambo ya kijijini unayaletaje mjini? Hivi unafikiri nimekutana na wauni eti nimetoa hiki? Sikuwa natafuna kama mchicha hiki.
Usimdharau usiyemjua. Na kabla haijakukuta tatizo, basi huwezi kujua uzito wa tatizo. Fanya nilichokwambia.
Kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe.